Kama nilivyokuarifu hapo awali, mada yetu kubwa leo ni kuhusu suala hili la sakata hii ya mahindi. Lakini taarifa nyingine inasema kwamba watu wachache tu ndio waliofaidika kutokana na malipo ya mabilioni ya pesa zilizotengewa ununuzi wa mahindi na halmashauri ya nafaka na mazao nchini. Celestine Chepchirchir na Stephen Kiprop Maiyo walitia kibindoni jumla ya shilingi milioni 430 huku ikidaiwa waliwasilisha zaidi ya magunia 320,000 ya mahindi kwa shirika hilo la mazao na nafaka, huku halmashauri hiyo ikizidi kudaiwa na wakulima. Kitendawili kinachosubiriwa kuteguliwa ni kile cha waliolipwa na waliotoa mahindi waliowasilisha.
Yamegeuka mahindi ya uchungu, kashfa ya mabilioni ya pesa ikinukia kila uchao, huku wakulima wakiendelea kulalamika. Na waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri anapoelekezewa mjeledi, takwimu walizowasilisha kuhusu ununuzi wa mahindi na halmashauri ya nafaka na mazao nchini NCPB huenda ikawaacha wengi vinywa wazi. Katika mwaka wa kifedha wa 2017-2018, gharama ya mahindi yaliyowasilishwa ni shilingi milioni 400, huku pesa zilizolipwa wakulima zikifikia shilingi milioni 182. Hata hivyo, NCPB inadaiwa shilingi milioni 217. Jumla ya magunia 222,000 yaliyowasilishwa kwa NCPB, huku kila gunia likiwa na uzito wa kilo 50. Orodha ya wale wanaoidai NCPB ni refu mno, lakini walio kwenye sita bora ni Betha Wawira Mushira, Victoria Rotich, Zakaria Mushiri, Esther Wangoi Mushiri, John Landa Muiruri na Zakaria Mboro. Lakini orodha ya waliotia kibindoni donge nono ina takriban watu 152. Celestine Chepchirchir, kulingana na takwimu za NCPB, aliwasilisha magunia 218,000 ya mahindi na kulipwa shilingi milioni 292. Anaidai serikali shilingi milioni 91. Nalo shirika la New Progressive Farmers liliwasilisha magunia 85,000 ya mahindi ya thamani ya shilingi milioni 150. Shirika hili kufikia sasa limelipwa shilingi milioni 149 na linaidai NCPB shilingi milioni 1.2. Stephen Kiprop kutoka Eldoret, kulingana na takwimu za NCPB, aliwasilisha magunia 120,000 ya mahindi na kutia mfukoni shilingi milioni 146 na bado anaidai NCPB shilingi milioni 37.5. Naye Caroline Chepchumba aliyewasilisha magunia 120,000 ya mahindi katika ghala la Kisumu alilipwa shilingi milioni 102 na anaidai NCPB shilingi milioni 107. Naye Paul Kipyego Marus aliyewasilisha mahindi yake ya shilingi milioni 96 katika ghala la Ziwa anaidai serikali shilingi milioni 64 baada ya kupokea shilingi milioni 32. Bernard Mwangi Kimani aliyewasilisha mahindi yake katika ghala la Moi's Bridge anaidai NCPB shilingi milioni 19.3 baada ya kupokea shilingi milioni 46 kama malipo ya magunia 37,215 aliyowasilisha kwa NCPB. Naye Victoria Rotich, kulingana na takwimu za NCPB, aliwasilisha magunia 44,491 ya mahindi ya thamani ya shilingi milioni 78. Ingawa alilipwa shilingi milioni 68, bado anaidai NCPB shilingi milioni 9.3. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.
Na tukiwa bado katika suala hilo la mahindi, tunaelekea kule Nakuru kwa mwandishi wetu Evans Asiba tupashe mengi, ambapo tunaarifiwa kwamba anazungumza na baadhi ya wakulima kutoka eneo hilo.
Babu, tunakupata kwa njia iliyo sawa tukiwa katika afisi za nafaka na tuseme kwamba nafaka wa mjini Nakuru, tawi lao la hapa Nakuru, ambapo tuna baadhi tu ya wale wakulima katika jimbo hili ambao tutakuwa tukizungumza nao wakituambia, ambao pia wanasema kwamba hawajalipa licha ya kuleta mazao yao katika afisi hizi yapata miezi 9, karibia miezi 9 sasa. Na moja kwa moja acha tuzungumze nao waweze kutuambia tu hisia zao ni zipi, na hasa tuliposikia sauti ya kiongozi wa nchi rais akiweza kutoa ile tuseme kwamba ya kuweza kumtaka waziri msimamizi katika wizara hii ya kilimo kuweza kuwalipa wakulima wote. Na moja kwa moja tunajiunga tu, ukianza kwa kujitambulisha, tuambie pengine unadai shilingi ngapi Wizara, na vipi pengine kufikia sasa wewe kama mkulima umeathirika vipi, hasa tunakijua kwamba wakati huu mnaelekea kuweza kutoa mavuno katika mashamba yenu?
Kwa majina naitwa Lawrence Mungai, mimi ni mkulima Nakuru na nina pesa na dai pesa kiasi ambayo ni kapito yangu ya kuwasomesha watoto wangu, kulipia mahitaji yangu na ile madeni niko naye, sijalipwa hizo pesa. Na kabla sijaendelea, kuna masharti, kuna mambo ningetaka kuzungumzia ambaye waziri wa kilimo Bwana Kiunjuri anatakiwa atuelezee. Kwanza niulize, kuna mahindi ambaye ililetwa kutoka mwaka jana kutoka nchi ya Mexico, South Africa, Zambia, Ethiopia. Mahindi ambaye ilikuwa to a tune of 17 million bags. Ile mahindi Kiunjuri amenunua katika mazao yote ya Kenya all, ama ile inaleta shida sana ni 3.5 million bags. You can compare hiyo 17 million bags ambayo wakulima wa nje, wakulima wa Mexico, wakulima wa South Africa, wakulima wa Zambia, wakulima wa Ethiopia hawaongei kuhusu hiyo mahindi 17 million bags ambayo ilikuja kwa hii nchi. Ile mahindi wanaongea kuhusu ni ile wakulima wa Kenya ambayo waliweza kutoa, waliweza kuhusia Cereal Board 3.5 million bags. Tena nimuulize swali lingine moja. Kenyan production of the crop mwaka wa 2017, the farmers of Kenya were able to produce 36 million bags. He was only able to buy 3.5 million bags. So close to 30 million bags bado ilikaa na wananchi.
Na hebu tuambie pengine kivyako ni vipi uliweza kuleta pengine magunia ngapi na sasa hivi ni shilingi ngapi, kimo cha shilingi ngapi ndicho unachodai kutokana?
Nadai kilimo cha shilingi milioni 5 kwa sababu shamba yangu my land was able to produce about 7,000 bags na nikaweza kuleta hapa kama 8,000 bags. Mimi mwenyewe wakulima wale ambao wananizingira, my neighbors, niliweza kuwanunulia mahindi kidogo kidogo, gunia 100, gunia 200, ili kwa sababu niko na means na niko na uwezo wa kuleta hiyo mahindi kwa Cereal Board, nikawasaidia. Lakini sasa hivi naambiwa shamba langu la ekari hiyo nimekodesha katika Kabatini haiwezi kutoa hiyo mahindi. Lakini nawaambia ndio, lakini mimi nimenunulia wakulima ambao wameni surround. Swali ni kusaidia wakulima ama your neighbors, kuwasaidia kuwanunulia mahindi, is it a crime in Kenya? Imeanza kuwa crime huu mwaka kwa sababu this is what has been happening. Kwa hivyo wakati mtu anatuambia ati there are 74 names ambaye majina yao mashamba yao haijafika, they are farmers. And if you are a farmer, what you are supposed to do is to do that business in farming. Hakuna biashara ingine unatakiwa uwe ukifanya, ni hiyo biashara ya ukulima, ile biashara ambayo imekukaribia. Kwa hivyo sisi wakulima wa Nakuru ama katika Kenya as a whole tumekasirika sana kama serikali ya Kenya with taxpayers money was able to import maize worth 17 billion kutoka nchi za nje na ikabenefit ya wakulima wa huko, lakini sisi wakulima wa Kenya ambaye tumepeleka tu only 3.5 million bags, hiyo ni shida ambayo inaongelewa katika even national forum. We are not able to understand that.
Pengine tuseme kwamba mnaelekea kuweza kuwa na mavuno mengine katika msimu mwingine. Ni vipi mnafikiria mtaathirika ikizingatiwa kwamba tayari tuseme kwamba kule katika NCPB wanasema kwamba hawana kile kiwango cha kuweza kuwekeza mahindi mengine au kununua mahindi zaidi?
Sasa sisi wenyewe hatujui vile tutafanya kwa sababu tunategemea Cereal Board wamesema wamejaza mahindi. Ukienda kwa millers wameambiwa waangushe mahindi inatoka 1600, 1500 kwa millers. Kwa hivyo kwa mkulima labda itoke 1000. Lakini uzuri wetu wa wakulima wetu mwaka huu wamekataa kuuza mahindi kwa sababu it is below production cost. Kwa hivyo wengi wao wale wanajimudu wamesimama na mahindi yao mpaka wajue the next course of action. Na nina swali nataka tena kuuliza waziri wa kilimo. This is the harvesting time of Kenya. Tunasikia anataka kurelease mahindi ya Cereal Board ndio iende kwa millers waweze kununua unga ya shilingi 75. Tunajiuliza, how can you release maize when Kenya is harvesting maize? Wakati Kenya ina harvest mahindi, ukiangusha bei hii wakulima wetu sisi wa mahindi tutaenda wapi?
Pia ukiruhusu tutaweza tu kujiunga na mmoja kwa wale mkulima tu aweze kutupatia kwa sekunde chache. Tuambie pengine we kama mkulima ni vipi mmeweza kuathirika?
Majina ni Joseph Mutai. Mimi ni mkulima ya Nakuru. Mimi nimeathirika for the last one year.
Juu ni supply mahindi hapa worth 6 million, up to now sijapata pesa. Sasa loan nalipa, kuhangaika hapa na pale, shule silipi. Niko na machungu sana kwa hii serikali yetu. Hii serikali tulipochakua mwezi last year, tukafanya biashara na serikali, tukaona serikali tumechakua ilikuwa sawa. Saa hii imekuja tukula sana.
Tunapomalizia kwa dakika moja, tuambie pengine mwito gani unao kwa serikali, hasa kumekuwa na maneno makali makali kutoka kwa rais na unaona kwamba pengine haijaweza kuzaa matunda, ni lipi unalo kwa serikali?
Mimi ningeuliza serikali ijaribu, sisi ni wakulima wadogo, sisi kama itusaidie, itulipie. Na ningetaka kuongeza kitu moja. Unajua watu hawaelewi vile hii mambo imekaa. Minister wetu Kiunjuri amesema hakuna mahindi imepotea kwa Cereal Board. Alisema ile kitu ilipotea ni opportunity ya farmers. Kwa hivyo Kenyans wajue hakuna hewa imeuzwa kwa Cereal Board. Kama hii Cereal Board yetu ya Nakuru hapa tumesimama, we have excess of 19 million bags by 90. Kwa hivyo ni excess ya mahindi, si ati kuko ukora iko hapa.
Vile mlivyosikia, hao tu ni baadhi ya wale wakulima katika jimbo hili ambao tumeweza kuwapata kwa muda huu na kuzungumza nao, akitupa zile hisia zao na mambo yale wanayopitia, hasa ukizingatia kwamba hapo ndipo wanapopata kila kitu, ikiwemo hata ile hali ya kuweza kuwalipia wanao katika shule. Na kutoka jimbo